Lengo haswa na makusudio, alikhbaru an istimai jinni, alikhbaru an istimai ljinni, tunapewa taarifa kwamba Qur'ani majini waliisikiliza na hawakuisikiliza kwa dharau, waliizingatia na athari yake waliamini na wakasilimu. Taubikhun wa taqri'un li Quraishi al-Arab, taarifa hii ilikuja kama kuwazodoa, kuwabeza wale makureshi wa Kiarabu. Wenzenu majini hapa hapa walikuwa na discipline, wamesikia, wamesilimu na wameenda kuwaonya jamaa zao. Nyie wanadamu, mbona mnafanya fujo? Na nyie ndo mmetukuzwa zaidi hata kuliko majini, mbona mnadharau? Kwa hiyo kusudio ni hilo, kama nyinyi mnadharau Qur'ani, mnaipinga, mnaifanyia fujo, majini wenzenu hawako kama nyinyi. Majini wanakuwa wakorofi katika hali ya ujinga, lakini wakielimika wanaelimika kweli, na taathira ya kuelimika kwao inaonekana kwenye vitendo vyao, kwenye utendaji. Kama wazungu, tusema wazungu makafiri, na tabu kumlingania akasilimu papo hapo, lakini wana tabia ya kutokudharau. Ukimwambia jambo analiweka akilini, halafu anatumia muda mwingi kulifanyia utafiti, uchunguzi. Siku akijiridhisha, akiamua maamuzi yake, anakuwa ni mstaarabu, mwelekevu, kanyooka kuliko wengi waliotangulia, kwa sababu wenzetu hawaendi tukibubusa bubusa, wanaenda na facts. Kwa hiyo anasoma, anafanya utafiti, anakusanya dondoo, halafu akijiridhisha kwamba haki iko hapa, akishikamana nayo anakuwa ni mtu wa haki kweli. Na majini ndo wako hivyo kweli, wakorofi, lakini mazingira yanakuwa yanasababishwa na mazingira ya ujinga. Ukorofi wao unasababishwa na mazingira ya ujinga. Wakielimika, wakifahamu jambo na wakalikubali, wanakuwa ni waaminifu sana na watekelezaji wa kile walichokikubali. Fi kaunihim tabatau anil iman, hawa makureshi wao Waarabu imani wanaipiga mateke, wanaichukia, wanajitenga nayo. Idh kanat aljinnu khairan minhum, kwa sura hii ya Waarabu wa Kikureishi na wale majini inaonyesha hawa majini ni bora zaidi kuliko wale Waarabu wa Kikureishi. Wa asra'u ila al-imani, na wale majini walikuwa wepesi zaidi kuikubali imani kuliko wanadamu wa Kikureishi. Fa innahum, hawa wao, min hini ma sami'u alqur'ana, hawa majini pale walipoisikia tu Qur'ani, ista'dhamuhu wa amanu bihi, waliitukuza, wasema hichi kitu kimenyoka, kitu kitukufu. Wa amanu bihi, na wakaiamini pale pale. Hawakusema turudi kwanza mjini kwa marais wetu tukaweke vikao tuijadili. Waliokuwepo mahala pa tukio waliizingatia wenyewe, wakaikubali pale pale na wakaiamini. Warajau ila qaumihim mundhirin, alafu wakarudi kwenye miji yao na mitaa yao, wao wakawa waonyaji, wakasaidia kazi ya mtume ya kufikisha dawa ya Allah. Na wao wakaenda wakawaambia ndugu zao, aminini, sisi tuliposikia tu tumeaminini. Bikhilafi alarabi, majini hawa ni tofauti na Waarabu. Alladhina nazala bilisanihim, Waarabu hiyo Qur'ani imeshushwa kwa lugha yao, hakuna wasichokifahamu kwenye Qur'ani. Fa innahum kadhabu wastahzau, wameikadhibisha baada ya kuielewa, halafu wanaifanyia istihzai. Majini walipoisikia tu wamezingatia, wameamini, wakanufaika nayo. Waarabu Qur'ani imeshuka kwa lugha yao, wanafahamu kilichomo ndani yake cheusi na cheupe, halafu wakaamua kuikadhibisha na kuifanyia istihzai. Wahum ya'lamuna annahu kalamun mujiz, hali ya kuwa Waarabu kwa sababu iko kwenye lugha yao wanafahamu fika kwamba Qur'ani ni maneno ya kimiujiza, maneno yenye nguvu ambayo huwezi ukayakosoa ukayatilia batil, lakini bado pia wanayapinga. Wa anna Muhammadan, na hakika ya Waarabu wanajua kwamba huyu Muhammad ummiyun, Muhammad ni mtu wao, ndugu yao, mwana wao. Wanajua hajaenda shule yoyote kusoma, hawezi, hana ujuzi wa kusoma maandiko kwenye vitabu vilivyoandikwa. Hii Allah amemwandaa makusudi amwekee maneno yake moyoni, watu wasije wakasema huyu kasomeshwa na mtu fulani, maneno haya kapangiwa na fulani. Wanajua Waarabu kwamba ndugu yao huyu ummiyun la yaqra'u wala yaktub, hajui kusoma palipoandikwa, wala mwenyewe maarifa alionayo kuyaandika hawezi. Wanajua kwamba anasema kimiujiza miujiza, maneno ambayo hayashindiki, yamenyooka, lakini bado wamempinga tu. Washatanu ma baina mawqifu lins wal jinni. Kwa hiyo hapa shekhe amefinalize kwa kusema hapa tunapata picha tofauti kabisa baina ya hawa majini na hawa binadamu. Kilichojengeka hapa kwenye simulizi za Allah tunapata picha tofauti kabisa, wapi na wapi nafasi walioshika majini kwenye tukio hili na nafasi ya wanadamu Makureshi na wengine sisi ambao sio Makureshi, Maba Hasan na Maba Alawi na wengineo, tofauti kabisa. Reaction yetu kwenye Qur'ani katika kuisikia, kuizingatia, alafu kuipa thamani yake, tumepitwa na majini. Majini wameitendea haki Qur'ani. Qul, sema, uhiya ilayya, nimeagizwa au nimefunuliwa wahi, annahu, kwamba hii Qur'ani, annahu, kwamba istamaa nafarun min aljinni, hii Qur'ani wameisikiliza kundi kubwa la majini. Faqalu, na wakasema, inna sami'na qur'anan ajaba, wakasema kuambia watu wao, sisi tumesikia Qur'ani ya ajabu. Yahdi ila rushdi, Qur'ani hiyo ya ajabu ni mwongozo tosha, unaelekeza kwenye uongofu. Anayetaka kuongoka afungamane na maagizo ya Qur'ani. Yahdi ila rushdi faamanna bihi. Kwa hiyo sisi hatukutaka tusubiri amri ya nani wala nani, tuliposikia na kuifahamu, faamanna bihi, tumeiamini Qur'ani. Majini wanasema yahdi hadha alquranu ila alhaqi warashadi wassawabi fasaddaqna bihi. Hii Qur'ani inaelekeza kwenye haki, kwenye uongofu, inaelekeza kwa hala kulikonyooka, kuliko sawa. Ukitaka mafanikio yote wewe fuata Qur'ani tu. Fasaddaqna bihi, kwa kuielewa kwetu Qur'ani sisi tumeisadiki, tumekubaliana nayo moja kwa moja, na hakuna mtu atatutoa hapo. Tumeisadiki. Walan nushirika birabbina ahada. Tena baada ya kuisikia Qur'ani, walan wanasema ni harfu ya kukataa kwa sasa na muda wote ujao, at infinity, kamwe katu, kuanzia sasa hatutomshirikisha Mola wetu na yoyote. Kabla ya hapo na wao walikuwa washirikina tu kama washirikina wengine, lakini walivyoielewa Qur'ani, walivyoielewa hadhi ya Rahmani, wanasema Mola wetu mtukufu sana, kuanzia sasa hatutomshirikisha na yoyote. Walan nushrika birabbina ahada, katu hatutomshirikisha Mola wetu na yoyote. Yani walan nauda ila ma kunna alaihi minashirki, kuanzia tulipoisikia Qur'ani sisi tumeamua haturudi tena kwenye tabia tuliyokuwa nayo ya ushirikina. Ushirikina tumeuacha pale pale baada ya kusikia Qur'ani. Walan nauda, katu hatutarudi, ila ma kunna alaihi, kwenye yale tuliyokuwa nayo, mila, dasturi, ibada, dini, itikadi, haturudii tena kwenye yale tuliyokuwa nayo minashirki, katika masala ya shirki. Sasa hivi tumemfahamu vizuri Mola wetu Muumba. Walan naj'ala lillahi sharikan, na wala hatutamjalia Allah mshirika. Allah yuko peke yake, ana mamlaka yake, hashirikiani na yoyote, hasaidiani na yoyote. Wala naj'ala lillahi sharikan, kamwe hatutamjalia Allah kuwa ana mshirika. Baada liyaumi, baada ya leo tuliposikia Qur'ani. Lan naj'ala lillahi sharikan baada alyaumi min khalqihi, kuanzia sasa, kuanzia leo hatutokubali kumjalia Allah anamshirika katika viumbe wake. Qala Al-Khazin, amesema mwanachuoni Al-Khazin kwenye aya hii, wa fil ayati dalilun, kwenye aya hii kuna dalili ala anna ulaika nafarun kanu mushrikin. Hii aya yenyewe inaashiria hilo kundi la majini lililosikiliza Qur'ani lilikuwa ni kundi la majini washirikina. Kilichowatoa kwenye shirki ni Qur'ani walioisikia na wakaifahamu positively. Sema kwa tulivyofahamu, kuanzia sasa hivi tunabadilika. Hawa walikuwa wana msimamo, walikuwa wako wazuri tu, nyoyo zao ziko salama, walikosa ule mwongozo wa haki, lakini mwongozo wa haki ulipokuja nyoyoni, wakaenda upande uliokuwa wa sawa. Wakaendelea kusema wa annahu ta'ala jaddu rabbina, wa annahu ta'ala jaddu rabbina, na kwa hakika imetukuka dhati ya Mola wetu. Wa annahu ta'ala jaddu rabbina, yani ta'ala ta'azamatu rabbina wa jalalihi, umetukuka ukubwa wa Mola wetu na utukufu wake. Mola wetu ni mkubwa na mtukufu kuliko chochote katika ulimwengu huu. Kwa dhati yake ni mkubwa na mtukufu. Sisi tulikuwa tunamuanda estimate, tunamfananisha na vitu vya ajabu ajabu, vidogo vidogo, dhaifu dhaifu. Mola wetu kumbe ni mkubwa na mtukufu. Pamoja na hayo, matakhadha sahibatan wala walada, yuko peke yake, hana mke, hana mtoto. Matakhadha sahibatan, hana mke, wala walada, wala hana mtoto. Laisa lahu zaujatun wala waladun, Mola wetu hana mke wala hana mtoto. Lianna zaujata, kwa sababu mke tutakhadhu lilhaja, mtu hutafuta mke kwa haja maalum. Hiyo haja inamsukuma yeye lazima awe na mke. Sasa Allah ana haja gani ya kuwa na mke? Na mwenye haja siku zote anakuwa ana mapungufu, ni mdhaifu, anataka kuungia kwenye udhaifu wake. Allah hana udhaifu, hana upungufu. Utamsifu vipi ana mke? Mwenye mtoto huwa anategemea kupata nguvu, msaada wakati wa uzee wake. Kuna siku mambo yanambadilikia, lakini Allah lili mmesikia nguvu zake zimepungua, anahitaji msaada wa wanawe, na yeye ndo yuko wa kudumu, yupo kabla ya kila kitu na yupo baada ya kuumba vitu, na ataendelea kuwepo baada ya kutoweka vitu alivyoviumba. Ana udhaifu gani mpaka ahitajie mke au awe na watoto? Kwa hiyo wamemuelewa vizuri Allah, wakasema hatutomshirikisha tena na yoyote kuanzia sasa. Walwaladu, na mtoto lilistinasi, mtoto kwenye mazingira ya viumbe anakuwa anahitajika kwa sababu ya kiliwazo cha mzazi na msaada atakapodhoofika. Lakini Allah hadhoofiki, hahitaji anis, mliwazi. Yeyote yaliyomo ulimwenguni yanamtegemea yeye, hategemei chochote. Wallahu ta'ala munazzahun anin naqaisi, Allah mtukufu ametakasika na kila aina ya mapungufu walionayo viumbe. Allah hana kasoro yote, Hana dosari yoyote, hajapungukiwa na kitu, hategemei kitu, mambo yake yanayamudu mwenyewe na anaendelea kuwepo hatokufa, yeye yupo daima. Kwa hivyo hizi sifa kwa muda mrefu viumbe walikuwa wanamtupia Allah subhanahu wa ta'ala, ana mtoto au ana watoto, alifanya kazi siku 6 alafu akachoka akalala, kalala kabisa. Na watu wa dini nyingine ndo wanasema ile siku ya 7 ambayo alikuwa kalala, kaumba kwa muda wa siku 6, akawa kachoka baada ya kazi ya kuumba, akapumzika. Sasa ile siku ambayo yeye alipumzika ndo wanayomuimbia Bwana, maana wanamchombeza, wanafikiri kila siku ile huwa analala anastarehe. Kwa ibada zao ni kumuimbia Bwana. Wanadamu na majini wanakuwa wana mapungufu katika ufahamu wa mambo. Kama hawakupata hidaya, muongozo kama huu wa wahi, wataendelea kuwa na kasoro hivyo hivyo mpaka wanaondoka nazo duniani. Hawa walikuwa wana mapungufu kama hayo kwa muda mrefu. Baada ya kuisikia Qur'ani na wakaizingatia, wakayatupilia mbali mapungufu yote waliokuwa nayo, wakanyooka moja kwa moja kwenye haki na wakaweka ahadi hawatorudi tena kwenye upumbavu kama ule waliokuwa nao. Tumalizie na hii aya moja, wa annahu kana yaqulu safihuna ala Allahi shatata. Majini hao wamesema, kumbe kwa muda mrefu huyu mpumbavu wetu. Safihi ni mtu mpumbavu ambaye hatumii akili yake vizuri, naona hana maarifa ya kutosha. Kwa hiyo anasema majini hawa, wa annahu kana yaqulu safihuna, na ni kwamba huyu mpumbavu wetu alikuwa anasema, na kwa muda mrefu tulikuwa tunaamini anachokisema. Alikuwa anasema ala Allahi, kuhusu Allah, shatata, mambo yasiyofanana naye, mambo ya ovyo, hayaingii katika mzani. Lakini tulikuwa tunayaamini kwa sababu tunamuamini yeye hasemi uongo, tulikuwa tunamuamini hamzulii Allah. Yani maana yake wa anna al-ahmaqa aljahila fina, yule mpumbavu na mjinga kwetu, kana yansibu ila Allahi ma la yaliqu, alikuwa anamnasibishia Allah mambo ambayo hafanani nayo. Yule mpumbavu wetu yule na mjinga wetu yule, kana yansibu ila Allahi, alikuwa anamnasibishia Allah ma la yaliqu bijalalihi, mambo ambayo hayafanani na utukufu wake, wa qudsiyatihi, na utakatifu wake. Wa yaqulu qawlan shatata baidan anil haqi, alikuwa anasema maneno yasiyo vipimo, yako mbali sana na ukweli, yako mbali sana na haki. Wahada li'tidali, qala Mujahidun, wahada al-i'tidal, ameupwekesha ule ulinganifu. Al-i'tidali, kukiweka kitu mahala pake. Nasema wa annahu kana yaqulu safihuna ala Allahi shatata. Ina maana mbili wanaotafsiri watu. Safihuna, majini wasema kana yaqulu safihuna, alikuwa mpumbavu wetu anasema. Ina maana mbili. Maana ya kwanza, kila aliye mpumbavu katika sisi asiye na maarifa ya kutosha alikuwa anadhania hivyo, anamsemea uongo Allah na anamsifia sifa asizofanana nazo. Maana ya moja. Maana nyingine, safihuna inarejeshwa kwa Ibilisi. Maana yake majini asili yao ni Ibilisi, ndo baba wa majini wote. Na sisi binadamu asili yetu ni Adam, ndo sosi ya binadamu wote. Kwa hiyo akisema safihuna, wengine wanatafsiri ni Ibilisi, ndo baba wa majini. Alipokosea baba yetu Adam, alikuwa yeye na mkewe tu peponi.
Ibilisi ndo akawashawishi wakafanya kosa. Allah akawaambia shukeni nyote, mtaishi ardhini hali ya kuwa ni maadui wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo Adam kaja hapa na mkewe, na Allah kwa uwezo wake Ibilisi naye akamuumbia mkewe. Adam kazaa na majini wanazaliana. Kwa upande wa Adam kuna Waislamu na makafiri, wengine wananyoka, wengine wanapinda. Na kwa majini ni vivyo hivyo, wengine wananyoka, wengine wanapinda. Hali ndo hii wanayoisimulia hawa majini. Kwa hiyo hiyo safihuna ina maana mbili. Kila aliyesafihi miongoni mwetu alikuwa anasema mambo yasiyofanana. Moja. Nyingine anasema huyu kiongozi wetu huyu ambaye ndiye tumezalikana kutokana na yeye alikuwa anatupoteza, anatuambia maneno yasiyofanana. Qala Mujahid, amesema Mujahid, as-safihu, huyu safihi huwa Iblisu, ni Iblisi alayhi laanatullah. Daahum ila ibadati ghairi llah, ndiye anayewalingania wafuasi wake katika watoto wake majini na katika binadamu, anawalingania, anawapendezesha kuabudia visivyokuwa Allah. Kwa hiyo na hapo wakasema kana yaqulu safihuna ala Allahi shatata wa anna zananna, na sisi tulikuwa tunadhani for so long, allan taqula al-insu wal jinnu ala Allahi kadhiba, tulikuwa tunadhani majini na binadamu ni viumbe wanaomheshimu na wanamtambua Allah, wanalolisema lolote kuhusu Allah ni kweli. Hata na sisi maamuma wa kawaida tukikaa katika misikiti tukamsikiliza khatibu kwenye membari anatuhutubia, tunasema huyu ndo mcha Mungu wetu, analosema hapa lote kuntu ma qala albalozi fahuwa muwafaq, tunakubali tu, hatujui kwamba ana yake mengine anapachika, hatujui na kipimio hatuna. Hawa walipopata kipimio wakafahamu yote hayo, all over the sudden, mara moja wakafahamu na wakajua msimamo wa kuondoka nao na njia ya kupita. Wa anna dhananna, na sisi tulikuwa tunadhania, allan taqula al-insu wal jinnu, katu hawawezi kusema watu na majini, ala Allahi kadhiba, uongo kuhusu Allah. Tulikuwa tunadhania hivyo. Kwa hiyo tulikuwa tunawaamini sana majini na watu. Kila tunalolisikia kasema shekhe kwa niaba ya dini tunalikubali, ni kweli, ni kweli. Yani kunna nadhunnu, sisi tulikuwa tunadhani, anna ahadan, hapana yoyote au yoyote kati ya viumbe hawa wawili watahiniwa, binadamu na majini, lan yukadhiba ala Allahi taala, kwa wanavyojifahamu na wanavyofahamu muumbaji hawawezi kusema uongo kuhusu upande wa Allah. Tulikuwa tunadhania hivyo. La minal insi wala minal jinni, si upande wa watu wala upande wa majini. Tulikuwa tunadhani hawawezi kusema uongo. Fi nisbati sahibati walwaladi, kwenye yale masomo waliotusomesha kwa muda mrefu kwamba Allah anaye mke na anao watoto, au anaye mke na ana mtoto wake mwenyewe. Kila tukiambiwa tunaamini tu, madamu wamesema wajuzi wanawachuoni, tulikuwa tunaamini tu. Falamma sami'na hadha alqur'ana, lakini sisi tulipoisikia hii Qur'ani, wa amanna bihi, na tulipoiamini, alimna annahum kanu kadhibin, alimna annahum kanu kadhibun ala Allahi, tulijua kwamba hawa wanamzulia uongo Allah. Haya maneno yanasema tofauti na tunavyofundishwa. Unasoma Qur'ani, unaifahamu Qur'ani, kuna mambo yanakuwa maarufu yamezoeleka kwenye jamii. Ukiifahamu Qur'ani itakuelekeza haya maarufu yamezoeleka, lakini sio kilicho ndicho ni hiki. Asiyeifahamu Qur'ani asema kwani hawa wanaofanya hivi wapumbavu, wazee wetu kwani walikuwa hawajui? Ndio inabaki hivyo. Kama umefahamu Qur'ani inakuelekeza kwenye lililo sawa. Kwa hiyo wao walipoifahamu Qur'ani ndo wakajua kwamba kuna watu wanasema uongo kwenye dini, Wanamzulia mpaka Mungu mwenyewe. Kama hili la kusema ana mtoto, ana mke, hili uongo. Tulipoisikia Qur'ani tumejua kumbe haya ni mambo ya kupachika pachika. Qala Tabari, mwanawachuoni Tabari amesema, wa innama ankara haulai nafar min aljinni an takuna alimat anna ahadan yatajarrau ala alkadhibi ala Allahi. Anasema si vinginevyo, hawa majini walioisikiliza Qur'ani walikuwa wanakataa kata kata kwamba upo uwezekano wa yoyote kati ya binadamu au jini kuwa na ujasiri wa kusema uongo kuhusu Allah. Sema hakuna binadamu anaweza kusema uongo, Allah anatisha, tunamuogopa. Kwa hiyo wao walikata tu, lolote analosema binadamu na lolote analosema jini kuhusu Allah litakuwa ni kweli, kwa sababu hawezi kuzua uongo kwa yule asiyestahiki kuzuliwa. Hawakujua kuwa wako ambao ni tenda yao hiyo kuzua uongo. Hili walilijua lamma sami'at alquran, timu hiyo ya majini ilipoisikia Qurani ndo wakajua kwamba wako wengine wana ujasiri mpaka kwenye dini ya kuzua mambo ambayo hayastahiki, tena mengine wanamzulia Allah mwenyewe. Liannahum, kwa sababu majini hawa kabla an yasmauhu, kabla hawajaisikia hiyo Qurani, wa kabla an ya'lamu takdhiba Allahi lizaimina lillahi, na kabla hawajajua kuzuliwa kwa Allah kwa wale wanaodai madai yao ya uongo kuhusu Allah. As-sahabatu walwalad, wanamzulia Allah as-sahiba walwalad, wanamzulia Allah ana mke na ana mtoto. Sasa ukisema kwa mfano Isa mwana wa Mariamu ni mtoto pekee wa Mungu, unamwita Isa mwana wa Mariamu, alafu ukasema ni mtoto pekee wa Mungu. Mungu ana mtoto mmoja tu, ni Isa au Yesu. Si umemtukana Allah kwamba Allah alikuwa na mapenzi, alidanga na Mariamu, kachepuka, wakapata huyu mtoto wao mmoja, si ndio inakuwa?